Mheshimiwa Rais, wapo pia makatibu tawala wa mikoa, mtaniwia radhi nimevuruga protokali kidogo. Makatibu tawala, asante sana, maana nisingemtambulisha Dr. Toba Nguvila angeninyima posho baadaye. Asante sana katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kipekee naomba nimtambulishe Prof. JANABI. Nimemwona hapa. Mimi Mheshimiwa Rais, kila nikikutana na Prof. JANABI huwa nabana tumbo ili asinione kidogo. Lakini tumpige tena makofi Prof. JANABI kwa kazi nzuri anayoifanya. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa naomba niseme mambo machache sana kwa haraka bila kupotezeeni muda. Kwanza, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumefarijika sana kwa wema wako na namna pekee unayoendelea kuimarisha diplomasia pamoja na uhusiano wa kimataifa unaoendelea kudumu kati ya Tanzania na mataifa yote ambayo wewe umeendelea kuifungua nchi yetu. Na haya Mheshimiwa Rais ameendelea kujidhihirisha baada ya sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kumpokea mzee wetu Rais wa Msumbiji kama ishara ya upendo wako na namna unavyoendelea kuziunganisha nchi hizi mbili. Kwa pamoja naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunakuthibitishia kwamba mimi pamoja na wenzangu tutahakikisha kiwango cha usalama katika nyakati zote za maonesho haya kinaimarishwa na wageni wote wataondoka pasi dosari ya aina yoyote. Tumejipanga kuhakikisha usalama kinakuwa pia ni kivutio kikubwa cha kibiashara. Tunafahamu kwamba mkoa huu ni mkubwa na pengine unaweza kuwa na changamoto zake, lakini tumeimarisha kiasi cha kutosha ulinzi na usalama wa raia pamoja na mali zao ili kuhakikisha hakuna mtu yoyote atakayelalamikia nchi ya Tanzania kwa wote waliohusika katika maonesho haya. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais, tumefarijika sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, zaidi ya nchi 26 zimethibitisha kushiriki katika maonesho haya. Awali wala hazikuwa nchi hizo nyingi. Hii inaonyesha kwa dhati kabisa kwamba wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuwa mwanadiplomasia na uliyeiva kindakindaki katika kuziunganisha ama kuunganisha Tanzania na mataifa mengine. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na jambo la mwisho Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo tunayo hamu wewe Mheshimiwa Rais kuendelea kuwa mkazi wa Dar es Salaam, usiende kuishi tena mkoa mwingine, nitumie nafasi hii tena kumkaribisha kwa dhati Mheshimiwa Rais Nyusi, na tunamhakikishia kwamba Dar es Salaam ni mji salama na atapata kiwanja hapa Dar es Salaam na tutamsimamia wakati wa ujenzi. Lakini pia nimeambiwa kule Zanzibar kama anahitaji kuwa na eneo la kujenga kiwanda atapata kule mkoa wa Kusini katika wilaya ya Kati katika kijiji cha Dungu ambako imeandaliwa eneo kubwa sana kwa ajili ya masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Nyusi, tunakukaribisha sana, wala usiogope, Tanzania ni ya kwako. Asante sana. Baada ya kusema haya,
Ya Biashara Tanzania. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, jina langu naitwa Keti Wang Xiangyu, mkurugenzi mkuu kutoka Kituo cha Biashara na Usafirishaji cha Afrika Mashariki. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza mazingira mazuri na rafiki kwa wawekezaji. Pia kwa Mheshimiwa Dr. Filipe Nyusi, Rais wa Msumbiji, wa ujio wako kuja kushiriki nasi. Uwepo unaongeza umuhimu katika maonyesho haya ya Sabasaba.
Ushirikiano mzuri kati ya Wizara wa Biashara na Viwanda na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Bi Latifa Hamisi, wafanyikazi wenzake za TanTrade na wanafanyakazi wa EACLC. Juhudi zao za kuchapa kazi usiku na mchana ndizo zimefanikisha uwepo na mafanikio mazuri ya tukio hili. Naamini kwamba marafiki mliopo hapa unafahamu mradi wa Kituo cha Biashara na Usafirishaji cha Afrika Mashariki. Mwaka huu ni kumbukumbu ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Tanzania. Balozi wa China nchini Tanzania Mheshimiwa Chen Mingjian alitaja katika ripoti ya gazeti la kimataifa la wiki ya kimataifa kuwa urafiki kati ya China na Tanzania ulianzishwa na viongozi wa kizazi cha wazee wetu wa kitaifa ambao ni mwenyekiti Mao Zedong ni Rais Julius Nyerere. Uhusiano huo umerithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Katika hatua mpya ya kuanzia, tutatekeleza maendeleo ya iliyofikiwa na wakuu wa nchi hizo mbili, Rais Xi Jinping na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuhimiza kuimarisha ushirikiano wa kina wa kimkakati kati ya China na Tanzania ili baadaye kujenga uhusiano bora zaidi. Mheshimiwa Rais, mwaka huu Kituo cha Biashara na Usafirishaji cha Afrika Mashariki tunajivunia kwa mara nyingine tena kuwa mdhamini mkuu wa maonyesho ya 48 ya Sabasaba. Udhamini huo ikiwa ni pamoja na kubadilisha maturubai mapya kabisa ya banda la Selous na banda la Katavi, ukarabati wa banda la Ali Hassan Mwinyi, banda la Benjamin William Mkapa na banda la Jakaya Mrisho Kikwete. Pia kuongeza kuta za pazia za vioo, zulia, kuweka taa na feni na viyoyozi, kuweza kuweka kumbi kubwa za mikutano. Aidha, pia tumejenga banda la taifa lenye sifa za Kichina. Karibuni banda la China. Muhimu zaidi, kituo chetu sio tu kilibadilisha hali ya vifaa vya TanTrade, lakini pia kilipanga na kuratibu makampuni ya wafanya biashara wa hali ya juu kutoka mikoa 10 ya China kushiriki katika maonyesho hayo. Idadi ya makampuni ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Ya mwaka ya kwanza, mwaka 2021 tunapata makampuni 30. Mwaka 2022 tumepata makampuni 50. Mwaka jana tumepata makampuni zaidi ya 100. Alafu mwaka huu tumepata makampuni zaidi ya 270. Ningependa kuchukua fursa hii pia kukitambulisha mradi wa Kituo cha Biashara na Usafirishaji cha Afrika Mashariki kwako. Mradi huo upo eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam, eneo la zamani ya kituo cha taifa cha mabasi yaendayo kasi. Hadi sasa zaidi ya ajira 2,500 zimetolewa. Inatarajiwa kuwa zaidi ya ajira 15,000 za moja kwa moja na ajira 50,000 zisizo za moja kwa moja zinaweza kutolewa baada ya kukamilika na kuendeleshaji. Mheshimiwa Dr. Filipe Nyusi, Rais wa Msumbiji, nina heshima kubwa kuzungumza Kiswahili leo. Pia nimefurahi sana nimesikia unazungumza Kiswahili kwa ufasaha. Naipenda Tanzania kama vile ninavyoipenda nchi yangu mama China. Tarehe 7 Julai ni siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Naomba nichukue nafasi hii kulipongeza tamasha hili. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati mimi na dada yangu Dr. Lisa kwa kutupa nafasi ya kuendeleza mradi huu. Baada ya miaka miwili ya kazi ngumu, tuligeuza ndoto yetu kuwa kweli. Leo naomba nichukue fursa hii tena kukuomba na kukualika wewe na Mheshimiwa Bi Chen Mingjian, balozi wa China nchini Tanzania, kuja kutufungulia rasmi kituo chetu. Mradi huu umetekelezwa kwa mafanikio ya baraka zako. Pia tunatumai kwamba mtajivunia sisi kama viongozi wanawake. Tunaishi na usemi wako, kazi iendelea. Tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na kupata mafanikio zaidi. Asante sana. Thank you.